Nini kinafuata baada ya haya yote?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa majina naitwa Mwalimu Abdi, ndugu mpenzi wa msikilizaji wa Redio Iqra. Niseme kitu kimoja, duniani hakuna kitu kizuri kama kufanya mambo mazuri mbele ya watu wazuri. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha siku ya leo, lakini pia niwaombe sasa, kupitia hili niwaombe wadau wa elimu, taasisi za elimu, jumuiya za elimu zote tuweze kukutana tarehe 12 tukaunda kamati zote ikiwepo Tamsia, Tampro, Iqra Foundation, IPC, Jabal Khira, Buhongwa Islamic, Chemchem, Juviku, Baqiyatullah na wadau wote wote wa elimu. Tukutane kesho kuunga mkono baraza kutimiza miaka 50. Tukutane pale katika hospitali ya Sekou Toure saa 1:30 asubuhi.
Sekretari.
Tuonyeshe uchungu wa elimu ile tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe ambavyo vilivyopo pale, ndugu zetu wale wanaumwa, tushiriki na sisi katika hili. Lakini pia wale vijana wote ambao waliofanya mtihani wa form 4 mwaka huu, mwaka ulioisha, wapo mitaani, tukutane nao pale pia. Baada ya hilo tutazungumza nao tujue ni jinsi gani sasa ya kutengenezea programu mbalimbali za kuwatoa katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Nikumbuke tu maneno ya Kaimu Sheikh wa mkoa, ana maneno mazuri sana niliyanukuu kutoka kwake na niliyapenda. Aliniambia katika nafasi hiyo niliyokuteua usiache kushirikisha hizi taasisi zingine kwa maana ya kuunda kitu kimoja, na yeye anahamasisha umoja. Ndio maana tunazikutana na taasisi zingine, unakuta yupo Shia, wapo Ansari, wapo sehemu, wapo taasisi zipo mbalimbali. Na maneno mazuri anasema kwamba madaraka ni kama mchanga, jinsi unavyoweza kukumbatia kiganjani mwa mkono wako ndivyo anavyoweza kuponyoka. Kwa hiyo badala ya kukumbatia mchanga, ni bora sasa ushirikishe vitu vingine, ushirikishe watu wengine, ushirikishe taasisi zingine, ili twende na mfumo uliokuwa sahihi na uliokuwa bora. Kwa kweli naishukuru sana BAKWATA kwa nafasi hii, tutajua matatizo na kuweza kusaidia vijana wengi mbalimbali wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu.
Tulizungumza jana kuhusu uwepo wa somo la maarifa ya Uislamu. Naamini ndio hasa lengo la kuwa na nafasi hiyo kama afisa elimu BAKWATA. Tunafahamu baadhi ya shule haya masomo hayako. Watu tutarajie kufuliwa kwa hilo somo na maendeleo mengine ya Waislamu katika shule zao.
Hilo tutarajie kwa kiwango kikubwa kabisa. Baada ya kumaliza maadhimisho kesho, vijana wa form 4 au vijana wa sekondari watakaojitokeza kesho katika utaratibu huo wa maadhimisho ya miaka 50 kilele, baada ya kukamilisha utaratibu wa utoaji wa damu, tutakuwa tuna kikao nao kuzungumza nao tukiwa tunaelekea mbugani kwa ajili ya swala hilo la kukamilisha yale maadhimisho yenyewe saa 10.
Maadhimisho.
Kwa hiyo tutakutana nao, tutapanga nao muda mwingine wa kuzungumza nao siku nyingine, na tujue wapi walipokwama, wamefeli wapi, wapi wamechelewa, wapi wamecheleweshwa, wapi wamewahi na kuendelea.
Na msikilizaji 1.1 Iqra FM, kipindi maalum hiki. Tukirudi kwako Kaimu Sheikh, kuna mtu kataka kujua katiba anaipata vipi na kama inauzwa inauzwa kiasi gani ili aweze kuona yale malengo mliojiwekea na utekelezaji wake.
Katiba aje tu ofisini, ofisi za BAKWATA mkoa ataipata, ofisi za BAKWATA wilaya atapata, na hakika ofisi za BAKWATA kata atapata, hata kwa maimamu wa misikiti, kwa sababu ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo asiwe na shaka msikilizaji wetu mtukufu kwamba ajitokeze tu aje ili aone katiba yake, kwa sababu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni mali ya Waislamu.
Na msikilizaji 1.1 Iqra FM, kama una chochote kwa dakika hizi zetu unaweza ukatuma ujumbe mfupi kupitia 0743 92 55 35, 0743 92 55 35 ndio namba unaweza ukaitumia kabla Sheikh hajatoka undani upate kujua kile ambacho unaweza ukajua kutoka kwake. Tunaweza tukahama kidogo kwenye maadhimisho ya kitaifa kwenda kimkoa kwenda kitaifa.
Naam.
Nani imefika wapi maandalizi, watu kujisajili na maeneo mengine kama hayo?
Sisi maandalizi yanakwenda vizuri kwa sababu mpaka sasa ninavyozungumza nilikuwa napokea ripoti ya watendaji. Niliwaambia hapa kwamba mwenyekiti wetu ni Mzee Sadiki Mchora, katibu wa BAKWATA Ilemela, akisaidiwa na katibu wa BAKWATA Magu Mzee Ali Matambo, na akisaidiwa na katibu wa BAKWATA Sengerema Madaraka Zuberi. Hawa walikuwa wananipa taarifa, gari moja imeshajaa, yani basi ya watu 53 imekwisha. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta gari nyingine. Kwa hiyo shamra shamra ni kubwa na itakuwa ni furaha ya aina yake. Shilingi 75,000 zinakupa raha ya kihistoria. Utaandika kwenye historia yako kwamba ulikwenda Dar es Salaam kwa ajili ya Mungu.
na magari yetu itakuwa imeandikwa BAKWATA Mwanza, kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo hii ni furaha ya ajabu. Unaiacha familia yako kwa siku 3 au 4 kwa ajili ya Mungu na Mtume. Utakwenda utalala msikitini kwa raha kabisa na wenzako, utakula pamoja na Waislamu wenzako, utarudi katika shamra shamra, na ndani ya gari sisi tukisafiri ni mawaidha, kasida, dua, na mle wamesafiri mashehe wote mbalimbali. Kimsingi nisingependa, ningekuwa na uwezo ningesema Waislamu wote wa Mwanza niwahamishie Dar es Salaam, lakini siwezi siku hiyo.
Kwa hiyo siku ya maadhimisho.
Kwa hiyo si kwa sababu itakuwa raha ya aina yake. Na kwa taarifa nilizonazo leo, jambo litafanyikia uwanja ukumbi wa Mwalimu Nyerere, lakini yale maadhimisho yatafanyikia Diamond Jubilee. Kwa hiyo mambo ni makubwa kabisa, na kwa mara ya kwanza tunakwenda kufanya jambo la kihistoria. Na kwa nini usio wa kwanza kuwemo? Unajua mimi napenda sana vitu vya namna hii, kwamba hili jambo linafanyika kwa mara ya kwanza baada ya miaka 50 BAKWATA kuzaliwa. Miaka 50 mingine utakuwepo, basi andika historia ili kizazi chako kione kwamba babu, wakati huo utaitwa babu, babu alishiriki maadhimisho ya kwanza ya miaka 50 ya kuzaliwa BAKWATA.
Kwa mjukuu ndo anayefuata.
Mjukuu atakuja kuona habari hiyo.
Na msikilizaji wa 1.1 Iqra FM ni kipindi maalum hiki ambacho kinaangazia maadhimisho ya kimkoa pamoja na ya kitaifa. Tarehe 9 ndio masaa machache yamesalia. Wale tuliosali maghrib tumeshaiona tarehe 9 hii, ila wanaosubiri kalenda ya uzunguni ni masaa mawili yamesalia kuiona tarehe 9, ila muda wa kukutana pale Seketu unaweza kutukumbusha kidogo ili tuende sawa sawa.
Muda kimsingi tumewaambia watu wetu wafahamu hivyo kwamba ni saa 1:30 asubuhi. Ni saa 1:30 asubuhi tutakutana pale Sekou Toure kuanza kazi yetu. Yaani wote tutafika saa 1, 1:15, ikifika na nusu kamili tunaanza utaratibu, tunajipanga. Kuna watakao kwenda kwenye usafi, kuna watakao kwenda kutoa zawadi.
Na hicho ni muhimu sana, ndio nilikuwa nikuuliza utaratibu uko je, wote tutafanya usafi, tumeweza usafi alafu
Na hapana, hapana. Watu wa damu watabaki kwenye damu, watakaa na madaktari au manesi watakuwa wamepangwa pale na maafisa wa damu watakuwa wanatoa damu. Lakini wakati huo huo watu wa usafi watapangiwa utaratibu wa kuingia kwenye usafi. Tumejipanga vizuri. Na wakati huo huo timu ya kina mama wa BAKWATA JUWAKITA wataingia maodini kule kwa ajili ya kuwaona wagonjwa, na baada ya kuona wagonjwa kusaidia kule ndani kwa wagonjwa na kutoa zawadi. Kwa hiyo tutakuwa na maeneo matatu yatakayofanya kazi kesho. Lengo letu ni kwamba kazi hiyo ipigwe mpaka kwenye saa 4 hivi, saa 5 tu tumemaliza, tumeacha damu chupa 1000, 2000, tumeacha pale kuisaidia serikali yetu, kusaidia Watanzania wenzetu kwamba ili kusiwe na shida mkoani Mwanza, hata ikiwezekana hiyo damu itunzwe iweze kufanya kazi mpaka mwaka kesho kwenye maadhimisho mengine.
Maadhimisho mengine.
Semeni inshallah huko mliko.